Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ndio, kwa sasa hivi kwa Bongo, kwenye industry ya Bongo Movie, moja kati ya waigizaji ambao wanatajwa wanafanya vizuri, jina la Gabo Zigamba litakuwa mentioned mara nyingi sana, ama ni jina ambalo litatajwa mara nyingi sana ukisema utaje kwenye waigizaji ambao wanafanya filamu za Kitanzania. Alikuwa anazindua filamu nyingine mpya ambayo pia aliweza kuwakaribisha watu mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria, lakini pia kuweza kusapoti kazi hiyo kuweza kusonga mbele kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa watu ambao waliweza kufika kwenye hafla hiyo ni pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifika pale Mlimani City, na baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza nitakumegea. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha popote pale ambapo utakwepo. Dundee TV, Home of Entertainment, taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa na huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote. Kwa Bongo pia ukiwa mention wasanii ambao wamekuwa hawazungumzi sana vitu vyao ama maisha yao kwa ujumla, ni pamoja na Alikiba. Anatajwa ni msanii ambaye ni msiri, lakini anatajwa pia ni msanii ambaye anapenda kufanya vitu ambavyo watu wengine wasingependa kuweza kuvijua ama kitu gani ambacho amekifanya. Lakini pia mwenyewe anakiri ama amezungumza na kusema kwamba hapendi kuwa na maisha fulani hivi ya kisuperstar ama kuweza kuishi kistar kama ambavyo watu wengine wanavyofanya, na kuishi hivyo pengine kungeweza kumnyima yeye uhuru wa kuweza kuishi na watu wengine kama ambavyo wanaishi, lakini pia pengine watu wangekuwa wanashindwa kabisa kuweza kumface, kwa maana ya kuweza kumfuata, kuzungumza naye kwenye interviews na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikawa vinamzunguka. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni kwamba anaishi maisha ya kawaida na watu wengine wote the same, na maisha yanaendelea kwa sababu anasema hakuna ambaye anaijua kesho yake. Alikuwa miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuhudhuria kwenye hafla ya uzinduzi wa movie ya Gabo Zigamba pale Mlimani City, na wasanii wengine pia ambao waliweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Na hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kikielezwa kwa siku za nyuma kwamba soko la filamu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, yani Bongo Movie, ilikuwa linaelekea kufa ama Bongo Movie ilikuwa imekufa kabisa, kwa mujibu wa maoni ya watu ambavyo walikuwa wakicomment kuhusiana na industry ya movie. Kidogo muziki ulisogea ama uli move on, na watu wengi tunaona the way ambavyo wameweza kuipeleka mbali game ya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ilipofikia, tofauti kidogo na Bongo Movie. Kwa hiyo watu walikuwa wakimtaja sana the late Steven Kanumba na kusema kwamba angekuwepo pengine sasa hivi Bongo Movie ingekuwa ndo imetake over kuliko muziki wa kizazi kipya, lakini kwa sasa hivi ni ukweli wazi kwamba muziki ndo umetake over kuliko hata filamu za Kitanzania. Gabo alizindua filamu hiyo ama filamu zake ambazo zitakuwa pia zinapatikana kwenye application ambayo ilizinduliwa siku za hivi karibuni, lakini pia kwenye uzinduzi huo ambao pia ulifanyika vitu vingi. Kati ya vitu ambavyo walivizungumza ama vilizungumzwa ni kwamba wasanii wanahitaji kuweza kushikamana ama kuwa na umoja ili kuweza kuifanya tasnia ya filamu kuweza kusonga mbele ama kuendelea kukua zaidi, na kutokushirikiana kwao vyema ama kutokuwa karibu na kufanya vitu kwa pamoja ndo vitu ambavyo vinafanya sanaa hiyo kuweza kurudi nyuma na si kwenda mbele kama ambavyo matarajio ya watu wengi wanatamani kuweza kuona kitu cha namna hiyo. Lakini pia Alikiba alisisitiza na kusema pia wasanii wajitume zaidi kwenye kazi ambazo wanazifanya, na akampongeza Gabo na akakiri wazi kabisa kwamba Gabo ni msanii wa filamu kutokea hapa nyumbani ambaye anamkubali sana kwa sababu anamvutia the way ambavyo amekuwa akiigiza. Ni mtu ambaye anavaa uhalisia kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo alienda kwa lengo moja tu la kuweza kusapoti kazi, lakini pia alienda kwa vitu vyake vingine. Sasa nafikiri vitakuwa ni vitu binafsi, lakini kikubwa ni hicho kwamba kuweza kutoa support kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni watu ambao pia wapo kwenye industry, kwenye sanaa kama kawaida. Muziki ni sanaa, filamu pia ni sanaa kama ambavyo unafahamu. Na baada ya hapo pia nimepitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Gabo Zigamba, ameweza kuwashukuru na ameandika hivi: leo ya leo pale Mlimani City, hashtag Siyabonga, hashtag asanteni. Kisha usiache kupakua app ya Swahili ambapo utaweza kuangalia muda wowote mahala popote kwa gharama nafuu sana kuitazama movie ya Siyabonga pamoja na movie nyingine zaidi ya 1000 za Bongo. Ndivyo ambavyo Gabo aliandika ama ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na filamu yake hiyo mpya ya Siyabonga, na ameweza kueleza namna ambavyo pia unaweza kuitazama kupitia kwenye application hiyo. Lakini pia kikubwa ameweza kuwashukuru watu kwa namna moja ama nyingine kwa sapoti ambayo waliweza kumpa kwenye uzinduzi wa filamu hiyo. Kwa hiyo huenda soko la filamu likarejea kwa hapa Bongo baada ya kipindi fulani ambako ilionekana wazi kabisa filamu zimeweza kuyumba na kukosa soko kabisa, na hii ni kulingana na kuingia kwa filamu ambazo si za Kitanzania ambazo zilichukua nafasi kubwa kwa hapa Bongo. Nafikiri tunatakiwa pia kusapoti vya kwetu kwa sababu ndio inaonyesha uhalisia ama ndio ambavyo ni vinaonyesha maisha pengine ya hapa nyumbani, tofauti na zile filamu za nje ambazo tumekuwa watu wakizifuatilia. Lakini pia kusapoti filamu za nyumbani maana yake ni kwamba hata pato tunaongeza ama pato la taifa linaongezeka kwa kusapoti vya nyumbani kwanza, alafu vya wengine vije baadaye. Kwa nafikiri ni kitu kizuri pia, na tunaweza kutumia nafasi hii kuweza kuwasisitiza watu pamoja na mashabiki wa filamu za Kitanzania. Filamu wanasema sasa imeanza kurejea sehemu yake ama imerudi mahali pake. Kila mtu anafahamu uwezo wa Gabo Zigamba na nafahamu pia ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo pia sapoti kubwa inahitajika kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Tuendelee kupush ili gurudumu lizidi kwenda mbele zaidi kwenye filamu za Kitanzania. Na pia sio kwa Gabo tu, hata wasanii wengine ambao wako kwenye industry ya Bongo Movie tuwasapoti ili kuweza kuwafikisha sehemu ambayo wanahitaji kuweza kufika, na kufanya hivyo pia kutafanya kuweza kuongezeka kwa watu mbalimbali, lakini pia kuweza kutoa ajira, kwa sababu mtu mmoja akifanikiwa maana yake ni kwamba anaweza akafanya watu wengine wawili pia wakaweza kufanikiwa kupitia kwenye kitu ambacho atakuwa anakifanya ama kwenye tasnia ambayo ata kuwepo. Hivyo tu ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Kama ulikosa nafasi kabisa kuweza kufuatilia, basi mimi nimekumegea kwa kifupi ili uweze kufahamu ni vitu gani ama ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini pia nimekusimulia kwa namna ambavyo Alikiba ametoa wito ama amewataka watu kuweza kufanya kusapoti kazi, na amekiri wazi kabisa kumkubali mtu mzima Gabo Zigamba. Maoni yako nafahamu utakuwa nayo, basi simple sana, yaache ama yaandike, halafu nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba na yapitia na nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza Andikia, je, filamu za kibongo zimeanza kurejea sehemu yake ama zimeanza kurudi kwenye njia ambayo miaka ya nyuma zilikuwa zikifanya vizuri? Kwa sababu ndizo filamu ambazo zilikuwa zime take over, naweza kusema hivyo, kwa kipindi cha nyuma kabla ya muziki kuanza kuchukua nafasi kubwa, filamu zilikuwa zina nafasi kubwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa hebu niandikie tu, alafu tujaribu kuona kwa wakati huu mambo ambavyo yanakwenda. Endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza unaweza kufanya hivyo, lakini kama tayari ushafanya hivyo, endelea kubakia kuwa mwanafamilia kupitia Dundee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzipata hapa na kuhakikishia kabisa kwamba huwezi kuzipata sehemu nyingine. For more comments pia unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. See you next time.